Karibu katika ulimwengu wa kutisha wa majini, na hii leo tumekuleteni video 16 ambazo zenye kuonesha matukio ya ajabu kabisa, matukio yenye kutisha. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, basi tafadhali subscribe, bonyeza makengele ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tutapoziweka mtandaoni. Video yetu ya kwanza ni hii. Kunaonekana kuna ghorofa ambalo limetelekezwa, ambalo hakuna watu wanaoishi kwa muda mrefu. Angalia vizuri kabisa ile ghorofa, mliona? Kuona kwamba ni ghorofa ambalo watu hawalitumii kwa sasa, lakini ghorofa hili lilikuwa lina matukio ya ajabu sana. Angalia hapo, umeona mlango unajifungua, unajifunga, unajifungua, unajifunga. Wengi wa watu waliamua kuhama kwenye ghorofa hili kwa sababu ya matukio ya ajabu. Inasadikika kwamba walikuwa watu wakilala usiku wanasikia kelele, wanasikia vicheko na sauti zingine za ajabu ajabu. Mfano kama hilo dirisha la kabati linajifungua lenyewe, linajifunga lenyewe. Sasa vuta picha, kama ni wewe utafanyaje hapo? Kama ungekuwa ndo unaishi sehemu kama hiyo ungefanyaje? Unaona? Kuna muda watu wana chupa zinatembea zenyewe, kuna muda wanasikia kelele na kadhalika. Hii ni video namba 1. Tunachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Huu ni ulimwengu wa kutisha majini. Video yetu namba 2 ni hii. Kuna hawa vijana ambao ni ghost hunters. Hawa bwana waliamua kutembelea porini, lakini wakakutana na tukio la ajabu kabisa. Walikuwa maporini wanarekodi, lakini ghafla wakanasa tukio hili. Hebu angalia, kama ni wewe utafanyaje? Unakiona kile? Baada ya kutokana na tukio kama hili, wakaamua kukimbia kabisa sehemu hiyo, na wakaamua wasikae tena hiyo sehemu kwa kuhofia. Hii ni video namba 2. Video namba 3 ni hii. Kunaonekana huyu bwana mkubwa alikuwa amekaa nyumbani kwake, na huyu alikuwa anaonekana anachezea laptop, lakini alikuwa anajirekodi, lakini nyuma yake kulionekana kuna friji linajifungua linajifunga, linajifungua linajifunga. Lakini pia wakati huo alikuwa anasikia sauti za ajabu sana zikitoka nyuma yake, lakini akigeuka nyuma mlango unajifunga. Unaona vizuri? Akiangalia mbele inajifungua. Akastaajabu sana, ikabidi ainuke ajaribu kwenda kuangalia, lakini ghafla alivyoona hivyo akaona hapana, hapa sio kwangu, akaondoka. Hii ni video yetu namba 3. Angalia vizuri. Haya ni matukio ya kutisha. Matukio haya yanakuta sana watu katika majumba yao. Kama wewe ushakutana na tukio baya au tukio la ajabu, acha komenti yako hapo, elezea ulikutana na tukio gani hasa ambalo linakutisha katika maisha yako, ambalo linahusu mashaitani au linahusu majini. Lakini pia usisahau kusubscribe. Video yetu nyingine namba 4 ni hii. Kunaonekana katika ghorofa ambalo ni la kale sana. Ukiangalia vizuri mpaka muundo wake ulivyotengenezwa, unajua ile ghorofa limetengenezwa muda mrefu, limechakaa, lakini hata mfumo wake wa kutengenezwa ni mfumo wa kizamani. Angalia vizuri kabisa ile ghorofa. Anaonekana mtu akishuka kuelekea chini, lakini ghafla kule chini akaonana na kiumbe cha ajabu kikiwa kimejificha kwa kujibanza na kutazama sehemu alipo. Angalia vizuri kabisa hichi kiumbe, afu niambie kama wewe utafanyaje. Kama ni wewe unakutana kiumbe kama hichi, macho yake yanang'aa, utafanyaje? Angalia vizuri kule mwisho kabisa kule, umeona kile? Umeona vizuri kwenye mshale tumekuwekea, umeona? Unadhani kama ni wewe ungefanyaje? Huu ni ulimwengu wa majini, lakini pia ni ulimwengu wa matukio ya kutisha au the ghost videos au the scary ghost videos. Hii ni video yetu nambari 4. Video yetu namba 5 ni hii. Kunaonekana kuna mtu huyu alikuwa na rekodi huku akiwa anatembea tembea, lakini kwa mbali akakutana na mchawi wa design ile. Huyu sio sheitani, huyu ni mchawi. Kama sheitani basi ni sheitani wa kibinadamu. Alikuwa na wanga barabarani kule, lakini baadaye alipomuona huyu akaanza kumkimbiza. Angalia vizuri kabisa ile tukio. Kama ni wewe unapita sehemu kijijini, unakutana na bibi kama huyu afu anakukimbiza, utafanyaje?
Kwanza yupo polini, pili sehemu alipo sehemu ambayo imejificha, alafu tatu anafanya matukio ya ajabu barabarani au katikati ya barabara, alafu isitoshe akaanza kukimbiza, utafanyaje? Hii ni video yetu namba 5 ya matukio ya kutisha ya majini na mashaitani. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka kuna video 16 tumeziposti hapa. Sawa eh? Angalia vizuri kabisa tukio kama hilo usiku wa manane, kama ni wewe utafanyaje? Angalia vizuri, usisahau kusubscribe. Video yetu nyingine ambayo ni namba 6 ni hii. Kunaonekana katika sehemu hii ambayo kuna watu wawili walikuwa wamekaa kama hivyo, lakini kule nyuma kwenye dustbin kule linaonekana likijifungua katika mazingira ya ajabu sana. Angalia vizuri, angalia vizuri, mpaka wakastaajabu sana hawa watu. Angalia vizuri kabisa, angalia, angalia vizuri. Wanaongea, wanacheka, wanafurahi, lakini tukio la ajabu likatokea. Naona imeondoka hilo. Angalia vizuri, unaona sawa eh? Hii video yetu namba 6. Video yetu namba 7 ni hii. Kunaonekana kuna mtu alikuwa anatembea barabarani, lakini mbele kabisa kwenye kichochoro alionekana kiumbe wa ajabu akiwa amesimama. Lakini wakati anarekodi hii video, baada ya muda alivyokuwa anaitazama vizuri, akagundua ni kiumbe cha ajabu kile kimesimama kule. Kama ni wewe utafanyaje? Kama ni wewe unadhani hapo utafanya, utakimbia au utaendelea kurekodi? Video yetu namba 8 ni hii. Kunaonekana kuna vijana walikuwa wanatembea nyakati za usiku, lakini wakajikuta wameingia kwenye msitu, msitu ambao ndani yake kuna makaburi. Lakini ghafla wakaona kuna tukio la ajabu, kuna kitu kinafuka kutoka katika ile sehemu ya shimo. Umeona? Kibidi wakimbie. Kile kinachotoka kwenye shimo ni kitu gani? Umeona vizuri? Ikabidi wakimbie. Wewe ungefanyaje hapo? Video nyingine ni hii. Kunaonekana kuna hawa bwana walikuwa wamekaa na familia yao na watoto zao wakiwa wanaongea katika sehemu zao. Mama yetu bonge kama namuona hapo, mzee ndo huyo, watoto ndo hao, huyu bwana mkubwa na mke wake ndo hao. Walikuwa wanafurahia, wanasherehekea birthday ya mmoja miongoni mwao. Lakini baada ya muda kukaonekana kuna matukio ya ajabu yanatokea katika kabati lake. Kwa maana kuna drawer ilionekana ikijifungua na kujifunga, ikijifungua na kujifunga, kisha ikajirusha huko katika mazingira ambayo ni ya ajabu sana. Angalia vizuri huyo mzee akitoka hapo, umeona kumkumbatia babu yake, unaona vizuri. Sasa jiulize, hichi kinachofanya hivi ni kitu gani? Angalia hizo drawer mpaka wakastaajabu sana. Unaona? Unaona mtoto kaogopa, kibidi akimbie. Unaona? Unadhani kama ni wewe utafanyaje? Umekaa nyumbani kwako, ghafla kabati najifunga, najifungua, najifunga, najifungua, utaondoka, utakimbia. Hii ni video yetu nambari 8. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka huu ni ulimwengu wa kutisha majini, lakini isitoshe ni matukio ya kutisha. Hebu tazama mwenyewe hivyo. Kama ni wewe utafanyaje? Familia nzima ilikimbia. Ni ajabu hii. Video yetu nambari 10 ni hii. Kunaonekana katika sehemu hii kuna tukio ambalo huenda usinase vizuri. Angalia juu, usawa wa kichwa cha huyu dada, hakuonekani chochote zaidi ya kiza pale juu na begi moja. Lakini baada ya hapo kunaonekana kuna kivuli cha mdori kimekaa upande wa kushoto. Angalia hapo juu, unaona hapo eh? Akitoa mkono, angalia vizuri, unaona kile? Jiulize ni kitu gani kile kilichojificha pale nyuma hapo kwenye uso, unaona? Jiulize kile ni kitu gani ambacho kimetokea pale. Hii ni video ambayo ilinaswa katika mazingira design hiyo. Na kiona hicho, nimekuwekea mshale hapo. Kwenye mshale nilipokuwekea hapo, umekiona? Hii ni tukio ambalo la ajabu sana ambalo watu wengi Walishangaa, mbona hapo awali haijakuwepo, lakini sasa hivi inaonekana. Ni kitu gani hichi? Unaona vizuri eh? Hiyo ni video yetu nambari 10. Nachokuomba usisahau kusubscribe. Video yetu nambari 11 ni hii. Kunaonekana hawa mabinti walikuwa wamekutanisha vidole vyao katika kidude kimoja ambacho walikuwa wanatumia kucholea cholea pale, kuzungusha zungusha, lakini ghafla mmoja wao akaonekana akipandisha design hiyo. Kupandisha kwa Waswahili wanajua, yani mtu ambaye kakutwa na pepo. Pepo ni majini, pepo ni shetani. Naona alipandisha huyu dada, shakuwa na mzungu akipandisha, alipandisha design hiyo, kwa maana kwamba hawa ni sawa sana watu ambao walikuwa wanapiga ramli, lakini sasa na watu ambao walikuwa wanaita jini ahudhurie hiyo sehemu. Walistaajabu sana. Hii ni video yetu nambari 11. Angalia vizuri, wameweka herufi zao, wakawasha na mishumaa, wakafanya vya kufanya. Mwenzao ghafla akazidiwa design hiyo. Ndugu zangu, majini wapo, tudumu sana na dua, tudumu sana na kufanya maombi. Lakini pili, kwa wale Waislamu, jitahidini sana au tujitahidi sana kudumu na udhu. Hiyo ni video yetu nambari 11. Video yetu namba 12 ni hii, inaonyesha kuna kijana huyu alionekana akienda katika duka la simu kununua simu, lakini alivyofika kwenye simu akaagizia simu ikaletwa, akarudisha, akaleta, akarudisha. Baadaye ikaletwa simu mpya kwenye kasha lake, akachukua ile simu akaweka pembeni, akaichukua ile chaja, akaanza kuichezea chezea ile chaja. Angalia vizuri. Baada ya kuichezea chezea ile chaja, akafanya cha kufanya, akaipuliza vya kuipuliza, kisha baada ya hapo akanuiza maneno yake, ile chaja ikabadilika ikawa nyoka. Kisha baada ya angalia vizuri anavyopuliza huyo, angalia vizuri, atapuliza sasa hivi huku kuna maneno anatamka, unaona, lengo amwibie tu. Angalia vizuri, anaipuliza sasa hivi, unaona, unaona, unaona kuna kitu anakifanya cha kichawi hapo, afu anaidondosha na kuwa nyoka. Hana mazingaombwe kafanya, unaona chaja imegeuka imekuwa nyoka, anaichukua anasogeza karibu na muuzaji, kachukua simu kakimbia. Umeona? Hii ni michezo ya kishetani, michezo ya kishirikina. Video yetu nyingine ni hii ambayo ni nambari 13. Kunaonekana katika chumba, miongoni mwa chumba kikiwa katika design hii. Angalia kabati inajifungua hiyo drawer hiyo inajifungua yenyewe hiyo. Unaona? Kabati inajifungua yenyewe hiyo. Mlango huo wa dirisha unajifungua, unajifunga, unajifungua, unajifunga. Ukiona mtu mpaka hivi na rekodi ni kwamba kashapitia matukio mengi sana, kashakutana matukio mengi sana kutisha. Kwa hiyo kashazoea mambo yanavyomtokea mpaka anaamua kurekodi ili atafute suluhisho. Angalia vizuri hii tukio, meza zinatembea zenyewe, zinajivuta. Unaona hivyo? Angalia vizuri, unaona hawa ni ghost hunters. Tunaposema ghost hunters ni watu maalum ambao wanafanya kazi ya kutoka na kwenda kurekodi matukio ya ajabu katika majumba ya watu, matukio ya ajabu katika misitu, katika mapori, kwenye milima na kadhalika. Hawa wanaitwa ghost hunters, watu ambao mioyo yao inakuwa migumu sana, lakini kukutana nacho huko huishia kulia tu na kukimbia. Ninachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Haya matukio ya kutisha. Hii ni video yetu nambari 13. Video yetu nyingine ambayo ni nambari 14 ni hii. Kunaonekana katika nyumba moja mpira unacheza kama hivyo, lakini isitoshe kunaonekana kuna mtoto mdogo akikimbia kimbia katika nyumba hiyo. Huyu mwenye hii video inasadikika, huyu mwanawe, huyu mtoto namuona hapo, inasadikika alishafariki na alishamzika, lakini ndani ya nyumba yake akawa anamtokea tokea huyu baba yake. Ikafika stage anamuona kwenye friji, ikafika stage Akiwa nje ya nyumba yake akiingia ndani anamuona, akifungua mlango akiingia ndani hamuoni. Ikafika stage muda mwingine anamuona nyuma ya TV kasimama, akisogea nyuma ya kocha au TV hamuoni. Na video zingine tushazipost huko nyuma zikionyesha hali hizo ambazo yeye huyu mtoto huwa anajionyesha kwa baba yake. Hii ni video yetu nambari 14 ambayo tumeleta hapa. Ninachokuomba kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Angalia vizuri kabisa mtoto huyo. Unaona? Video yetu nambari 15 ni hii. Hawa bwana ni watu wanapatikana huko Uturuki, ni ghost hunters ambao waliamua kwenda katika milima kwa ajili ya kufanya upelelezi wao na uchunguzi wa mashaitani. Lakini wakati wapo katika ile milima, waliangalia upande wa juu, wakaona kuna kiumbe kikiwa kinawatazama, kiumbe ambacho kina pembe, ni mfano wa mnyama, mnyama ambaye katika ukanda ule mnyama huyo hayupo. Sio, umeelewa vizuri? Yaani sawa sawa ndio baharini alafu muone simba kwenye bahari. Bahari ambayo kama kimfano kwa Dar es Salaam uende Coco Beach alafu muone simba au kundi la simba pale baharini. Ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Huyu mnyama alikuwa yupo juu kabisa huko. Umeona vizuri huyo? Umeona? Umeona vizuri? Na huyu mnyama anashabihishwa na huyo. Hiyo picha unaona vizuri hapo nimekuwekea. Hiyo picha ni ya shetani ambayo hata ma Freemason, ma Illuminati huitumia sana huyo mbuzi huyo. Unaona mbuzi huyo mwenye pembe kama hizo? Hii inaweza kawa hivyo au picha hiyo inaweza kawa nyingine, zipo kama tatu na kuwekea hapa. Unaona pembe zile? Picha nyingine hiyo, umeona hiyo? Pembe umeziona zile? Kwa maana hiyo ni nembo ya shetani. Umeona vizuri? Na shetani ni jini. Anaonekana akiwa juu kule akiwa anatalitali. Yule bwana alistaajabu sana, wakaogopa sana, ni kitu gani hichi? Lakini baada ya kuona kile kiumbe kinatazama sana, ikabidi wakimbie na kuondoka ile sehemu kuhofia kudhurika na kile kiumbe. Hii ni video yetu nambari 15. Nachokuomba kabla ya subscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka huu ni ulimwengu wa majini au matukio ya kutisha ya majini, mashaitani, wachawi na kadhalika. Na matukio mengine ya kushangaza zaidi tutakuwa tunaleta hapa ili upate kufahamu yale ambayo usiyafahamu. Na kiumbe unakiona kiumbe hicho? Umeona? Hiyo ni video yetu nambari 15. Angalia vizuri, kama ni wewe na utana nacho hicho utafanyaje? Video yetu nambari 16, video yetu ya mwisho kabisa ni hii. Kuna huyu bwana Mashavu, huyo alikuwa yupo katika sehemu zake za kazi, lakini alikuwa anakutana matukio mengi sana ya kutisha katika sehemu zake za kazi. Angalia vizuri. Huyu bwana kuna siku alikuwa yupo yeye na baadhi ya marafiki zake katika sehemu zake za kazi. Katika sehemu ya msitu huu akaonekana amerekodi baadhi ya matukio ya ajabu sana. Angalia kwenye hiyo miti, angalia katika hiyo nyumba, angalia katika sehemu alizo, kuna sehemu vinaonekana vivuli au inaonekana macho ya watu yakiwa yanamtazama hali ya kuwa sio watu. Sawa? Angalia vizuri kabisa. Hapo kwanza, sehemu ya kwanza hiyo tunaleta. Angalia kule kuna kiumbe kinaonekana kikimwangalia. Hali ya kuwa ile sehemu ni sehemu ambayo ni ya pori sana. Na ni kiumbe gani kile ambacho kinamwangalia macho yake yanang'aa, ambacho kiumbe kina shape ya mwili na mikono na miguu, lakini mwisho wa siku maumbile yake ni tofauti na mazingira yake halisi. Lakini sio kwenye pori kama hivyo, akarekodi kuna macho ya watu ya viumbe yakimwangalia hali ya kuwa yanawakataa. Angalia vizuri, unadhani ni vitu gani hivi ambavyo vilikuwa vinamwangalia? Angalia vizuri kabisa. Je, ni aliens? Unaona kule? Je, ni mashaitani? Je, ni watu? Huyu bwana alistaajabu sana. Lakini pia katika ile nyumba ambazo miongoni mwa nyumba hapo anakaa juu kabisa hapa, akanasa matukio haya ambayo kuna kama mifupa hiyo, lakini isitoshe kunaonekana kile kikiwa kipo juu kinachungulia chungulia. Unadhani ni kitu gani kile? Unadhani ni kiumbe gani hicho? Hebu acha komenti yako. Video gani katika hizo ilikukopesha zaidi? Video gani katika hizo ulioipenda zaidi? Na ipi ambayo hujaipenda zaidi?
Na kama kuna tukio lisha kutokea tuhadithie hapo. Kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Huu ni ulimwengu wa matukio ya kutisha. Asante.